January to December nimejua aliyenilinda ni wewe. Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani. Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia.
Ndiyo, kwa majina yangu naitwa Jeremia Damu. Tumefurahi leo katika siku yetu ya furaha kushirikiana pamoja na lezi wetu katika mahafali yetu ya leo. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutulinda mpaka siku ya leo, mpaka tumefikia hatima kama hii. Tunapenda kuwashukuru, tunapenda kualika wote, karibuni.
Sina mwingine, oh, kama wewe
Is Rachel Samuel. Kusema kweli, hii yani show, yani shughuli imeshine sana kinoma. Yani tumependeza, yani ukiangalia marafiki zangu mwenyewe tumedance kinoma. Yani kusema kweli, naona yani hapo ndo tunaanza, hapo ndo mwanzo, bado tujamaliza, ndo mwanzo wenyewe.
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza.
Jina ni Lego Duchimgulu. Mimi kwa siku ya leo nimefurahi sana. Kwanza nimeona form wenzangu wameshine sana. Kipekee kabisa hii ni siku ambayo siwezi nikaisahau katika maisha yangu. Ni siku ambayo imependeza sana, tumependeza sana na tumependeza shule yetu ya Kisiwani Sekondari. Asante.
Sina mwingine, oh, kama wewe.
Naitwa Nafikieri Safieri. Katika siku ya leo nimefurahi maana tumeungana pamoja na wazazi wetu pamoja na marafiki, ndugu jamaa na marafiki wote katika mahafali yetu ya kidato cha nne. Asante.
Mwingine, sina mwingine, oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe, Yesu wewe waweza. Oh, Yesu wewe, Yesu wewe.
Kwa majina ni Ramadhani Leo Kahandi. Ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Kwanza napenda kushukuru kwa sababu mahafali ya leo ni mahafali ya ajabu sana. Kwanza watu wamependeza, watu wamedamshi. Kwanza ni mahafali ya pekee sana.
Kwa majina ni Samueli Juma Omari, natokea Tanga, lakini nimekuja hapa Kisiwani na kubahatika kuwa mwenyekiti wa tawi la UKWATA. Kwa mwaka huu hapa 2024 tumefanikiwa kuwa na wana UKWATA 29 ambao wanahitimu kidato cha nne. Tumekuwa nao na siku hii ya leo tunasherehekea mahafali yao, na naamini kwamba mahafali ni mazuri, naenda vizuri, ratiba zote zimepangiliwa, lazima tutafurahi.
Bartimayo kipofu, Yesu wewe waweza.
Kwa majina naitwa Alois Dismas Limo, ni katibu wa UKWATA. Hivyo basi nipo katika mahafali ya siku ya leo ambayo ni siku nzuri sana. Tunakaribisha wote wageni ambao mtawasili katika siku ya leo, tuenjoy pamoja.
Ambapo naomba niwakaribishe wahitimu kwa shairi lao, wana nyimbo yao ya kutuonyesha na kutuimbia siku hii ya leo. Wahitimu, karibuni. Wahitimu wanaingia, wanaenda kutuimbia shairi lao zuri kabisa siku hii ya leo katika mahafali yao. Naona ni wakina dada. Jamani, leo ni siku ya kufurahi, shangwe nyingi kwao tena wakiwa wanaingia wadada wetu kwa ajili ya shairi lao zuri siku hii ya leo katika mahafali yao.
Uwanjani twaingia, mausi yasikieni, watu wote shangilia, ni vijana kisiwani, tukubaishikilia, wadogo zetu mwamini, maneno fuatilia, msije kuyaachia, yawapasa zingatia, elimu ya darasani, msije kujijutia, iwafae maishani, na adabu zingatia, shuleni hata nyumbani, na uvizikimbia, usifuate ya shetani. Neno la Mungu sikia, Biblia isemavyo, Injili kuitangaza kama Luka isemavyo, uovu kukimbia, ndivyo Mungu atakavyo, mwendo tukiumaliza, taji tutaipokea. Bidii kuzidisha, matunda kujivunia, uovu kudondosha, usije kuangamia. Habari tunawapasha, wadogo tatusikia, msije kujibweteka, elimu kuipuuza. Magonjwa yakitokea, mengine hayatibiki, yanaua kila kaya, jichunge usidiriki, na mengi twaambia, wala msitamaki. Ukimwi unamaliza, jichunge usisubutu. Starehe za dunia ziache utazikuta, kazana na yako nia, vizuri kuitafuta, usije kugombania, mengine kuyafumbata. Neno la Mungu ni lako, lishike usiachie. Malengo yako jiweke, sekondari kuingia, chuo ukajipatie, ajira kuangukia, maisha ufurahie, kwa vino nakwambia, hiyo ndiyo ngao, ukweli twaambia. Usisahau wazazi, mazuri ukiyapata, hilo ni lako jahazi, uwatunze kwa mafuta, uwape na maombezi, ili wasijetepeta, waishi kwa amani kama Mungu apendavyo. Fungu la kumi kumbuka kulitoa kanisani. Wewe dada, wewe kaka, jitahidi kwa makini, na wewe baba zinduka, usiende kilabuni, yale mema shikilia, ya shetani achilia. Haya tumewaambia ili msijeumbuka, hukumu ikifikia, wakati Yesu ashuka, imani kushikilia, kamwe isijetoweka, ufalme wa mbinguni ili tujinyakulie. Wino umetuishia, msamaha twaombeni, maneno tuloambia kama tumewakwazeni, ya muhimu shikilia, kamwe msiachieni. Binadamu si milima, popote tutakutana. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, mengi tumewaambia, mkazo yawekeni, msije kuyapuuzia, mtajuta maishani. Mungu na awabariki, sisi tuna wageni. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, mengi tumewaambia, mkazo yawekeni, msije kupuuzia, mtajuta maishani. Mungu na awabariki, sisi tuna wageni.
Wahitimu Tena watakuja kutupatia mistari ya Biblia kutujenga, na wao wametuandalia nini katika Biblia.
Ndio anaitwa nani kwanza? Eti Sagodi. Sagodi ndio yupi jamani? Eti ni saa.
Ah, kweli kabisa.
Ah, kwani wewe uelewi?
Mimi sielewi.
Ndio hivyo kuna mpaka mambo ya wema. Wema ndio nini?
Mimi sijui.
Ndio nini
mnalalamika nini? Alo mashikaji ni Au huyu Sagodi ndio mnalalamika mpaka sasa hivi?
Yaza uzito hapa.
Sagodi ni Lisa.
Sagodi
mwenyewe alisema atarudi mpaka sasa hivi tunangojea arudi ndio alafu hajaja sasa.
Mpaka sasa hivi bado. Sasa tunafanya leo tukute nakwambiaje? Mmemki mema tumetenda. Kinyonge sana. Hauna ling'ora hapo. Hauna ng'ora.
Machale zangu mbona kama nimesikia kuna mada mnaidiscuss hapo?
Hatuelewi Sagodi. Mada ya Sagodi afu kushuka mpaka leo hajaja kutumbu tutende wema. Wema ndo nini?
Afu anatuambia masuala ya imani. Imani ndio kitu gani?
Mpaka leo tunamuomba mtu asiyomuona.
Ndio nini hiyo imani?
Naambiwa tu Sagodi lakini simuoni mimi.
Serious, anaenda kanisani. Nampenda Mungu. Nampenda Mungu.
Hapo mimi nikajuka ukienda kanisani unakutana na Mungu hivi live, kumbe wala mna lolote mimi.
Yaani ni shida.
Wanakula sadaka. Hizo sadaka zinaenda wapi?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ah, basi za asubuhi.
Nzuri.
Jamani, nini shida hapo? Naona
Tunakula tena.
Ni shida.
Hatumuelewi Sagodi hapa.
Sagodi ndo nani?
Yaani
Yesu. Wewe ndio nani kwa kwambi?
ndio maneno
Au ndio ile buku letu tulioambiwa?
Hayo ndio maneno ya Mungu yaliyoandikwa.
Maneno ya Mungu.
Huyo Mungu ambaye nyewe mnasema hayupo na alisema atarudi, mpaka sasa hivi hamjamuona. Ndio maneno yake yameandikwa.
Kwa hiyo Mungu anaishi hapo kifungua analipuka huu.
Hapana. Haiko kama hivyo mnavyofikiria.
Mada inaendelea nini? Mada inaendelea
Eti masuala ya imani.
Masuala ya imani. Kusamehe, kutenda wema. Wema ndio nini?
Wema. Katika maisha yako unapo unatenda wema, lazima na utalipwa wema, lakini hata ukilipwa mabaya.
Samahani dada, samahani, umesemaje?
Kabisa.
Umesema nini?
Nimesema ukitenda wema lazima na utalipwa wema, na sio lazima utende wema ulipwe wema. Muda mwingine unalipwa ubaya, lakini umetenda wema, ila wewe endelea kutenda wema.
Kwa ubaya.
Lakini maneno ya Mungu anasema usilipe ubaya kwa ubaya, jaribu kulipa ubaya kwa wema. Ndio umetenda wema, lakini umetenda mabaya.
Hivi kwanza ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Unaongea maneno ya Wala sadaka. Kula sadaka.
Nataka niwaeleweshe kidogo. Mungu, nyie mnasema Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Na mliposema kuwa alisema atarudi, mpaka leo hamjamuona. Mungu amerudi, lakini sema tu kutokana na nyie mlivyo hamwezi mkamuona.
Nataka muelewe.
Nataka muelewe.
Mnazotendea mtu.
Tutaelewaje sasa chale yetu?
Yaani wewe
Lazima uelewe kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Biblia. Mtumishi asomee Matendo 9 hapo kuanzia 36.
Sikiliza. Matendo 9 mstari wa 36 mpaka 40 unasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku ile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakakwea orofani. Na kwa kuwa ni mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampelekea juu orofani wajane wote, wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Hilo ndio neno la Mungu.
Kwa hiyo kama tunavyoona hicho kisa cha Dorcas, alikuwa ni mtu anayetenda wema.
Alitenda wema, haikujalisha yeye alilipwa mabaya au vipi, lakini siku ya kifo chake alipokufa watu walisikitika kutokana na yale matendo yake ya wema aliyokuwa anayatenda. Kutokana na yale matendo yake mema aliyokuwa anayatenda ikamsababisha yeye kurudishiwa uhai.
Kwa hiyo
Je, nyie mnapoyafanya hayo mema mkilipwa mabaya na nyie mnataka kulipa mabaya, mnafikiri mtaweza kuombewa na nyie mkapata kusamehewa dhambi zenu?
Kwa hiyo mama mtu anataka kuniambia mimi ningekufa basi ningekumbukwa.
Usingekumbukwa kutokana umetenda matendo mema ukalipwa ubaya na ukaenda kulipa ubaya.
Ah, Yesu na Maria. Hapo sawa. Tuombee, tuombee.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, angalia vijana wako mbele zako walikuwa wamegeuka, lakini muda na majira kama haya wamerudi kwako tena. Endelea kuwasamehe zaidi ya yote, warudishe katika fungu lako. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amen.
Victorious wana jambo lao siku hii ya leo, wakiwa wanawaaga kaka zao na dada zao.
Wakiongozwa na injinia.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Asante, asante.
Mkashirikiana, sasa mnaondoka, Mungu awabariki. Wa leo tunawaaga, mlidumisha umoja hapa kisiwani, mkaonyesha upendo kwa wengi mlionao, na kwa walimu pia na viongozi wa dini na viongozi wa shule mkashirikiana, na sasa mnaondoka, Mungu awabariki. Baba, usichoke, Yesu yupo pamoja. Shirikianeni kwa pamoja, mkionyesha mamoja. Muda umewadia, beba msalaba, pambana, usichoke, Yesu yupo pamoja. Shirikianeni kwa pamoja, mkionyesha mamoja. Muda umewadia, beba msalaba. Kidato cha tano cha sita tunawaasa, safari bado ngumu, pambana ufanikiwe. Kristo yupo pamoja, mkimuomba na mkimuamini, imani iwe thabiti, isiyumbe kama mawimbi ya bahari. Sasa muda umewadia, mshikilie Yesu. Kidato cha tano cha sita tunawaasa, safari bado ngumu, pambana ufanikiwe. Yesu Kristo yupo pamoja, mkimuomba na mkimuamini, imani iwe thabiti, isiyumbe kama mawimbi ya bahari. Sasa muda umewadia, mshikilie Yesu, pambana usichoke, Yesu yupo pamoja. Shirikianeni kwa pamoja, mkionyesha mamoja. Muda umewadia, beba msalaba, pambana usichoke, Yesu yupo pamoja. Shirikianeni kwa pamoja, mkionyesha mamoja. Muda umewadia, beba msalaba.
Binadamu.
Hatuwezi kuishi miaka mingi, lakini tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kuishi miaka mingi. Binafsi na wanafunzi wote kisiwani pamoja na UKWATA nikisimama kuwakilisha. Tunaumia sana kwa kupoteza ndugu zetu kidato cha nne UKWATA. Tunaona upungufu ambao unatokea kwenye tawi letu. Tulishirikiana katika kila mambo, tulishirikiana pamoja kuhitimisha Injili na kuieneza Injili katika anga hili la kisiwani. Lakini wakati wa majira kama haya, ndugu zetu wanaondoka, na inawezekana hiyo ni mwisho. Mimi kukutana na Dahebi, mimi kukutana na Dakalea, mimi kukutana na kaka Sebe, mimi kukutana na kaka Wile, tuwaimba bila kumsahau Yohana, ila nitakuwa mimi wafadhili bila kumsahau Amina. Eti wote hawa inawezekana nisikutane nao tena. Usione machozi yanatiririka, ila ni kwa sababu tuliona kitu alichokifanya. Tulishirikiana kwa pamoja sana, walionyesha upeo mkubwa sana kuwa na sisi, lakini sasa hatuna budi kusema tunawaaga. Asante kidato cha nne, asante kidato cha nne mnaohitimu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Kama tusiponana hapa duniani na tukutane mbinguni. Mungu anaweza kutukutanisha kwa sababu sisi sio milima, sisi ni binadamu. Tunaweza tukakutana hapa duniani, lakini kama itashindikana, tunamwomba Mungu atukutanishe paradiso. Asante sana.
Risala ya wahitimu wa kidato cha nne tawi la UKWATA Kisiwani, shule ya sekondari Kisiwani, kwa mgeni rasmi Mama Mena, katika mahafali ya kuwaaga kidato cha nne tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, walezi, meza kuu, wazazi, wageni waalikwa, wahitimu na wanaUKWATA. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika mahafali ya kidato cha nne 2024. Neno kuu: inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Ezra 10 mstari wa 4. 1. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu lilianzishwa mnamo mwaka 2007 likiwa na wanaUKWATA 43, mpaka sasa lina wanaUKWATA 156. Wahitimu wa leo kidato cha nne tulianza kutumikia tawi la UKWATA Kisiwani Sekondari mnamo mwaka 2021 tukiwa jumla ya wanachama 29 na mpaka sasa tunahitimu wanachama 27, ambapo mwanachama mmoja alihama shule na mwingine alifariki dunia. 2. Malengo. Pasipo na maono watu huacha kujizuia. Mithali 29 mstari wa 18. Tawi letu limeweka maono yafuatayo. 1. Ununuzi wa vyombo vya muziki. Uchanganuzi wake ni kama ifuatavyo. Kompyuta mpakato shilingi 600,000 za Kitanzania. Maiki za waya shilingi 120,000. Tenzi 25 Tanzania shillings 87,500. Gharama za usafiri 100,000. Jumla kuu 970,500. 2. Kutimiza malengo ya UKWATA, baadhi ya hayo ni kama kuwasaidia wanaUKWATA kuishi katika misingi ya Kikristo na kukua kiroho. 2. Kuhudhuria mikutano mbalimbali ya UKWATA katika ngazi zote. 3. Kuandaa semina na makongamano ya uinjilisti ndani na nje ya shule. 4. Kukuza maarifa katika taaluma, sanaa, muziki na michezo ya kuigiza iletayo utukufu. 5. Kuwatia moyo wanafunzi na wanaUKWATA juu ya miito ya kutumikia kanisa. 3. Kuandaa mahafali ya kuwaaga wahitimu ambao ni wanaUKWATA wa kidato cha 4 na kidato cha 6. 4. Kupokea wanachama wapya wa kidato cha kwanza na kidato cha 5 pamoja na wanaohamia. 3. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu alivyotuwezesha kutimiza maono tuliyojiwekea kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kulipa ada ya wilaya Tanzania shillings 70,000, kukusanya fedha kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya muziki Tanzania shillings 440,000, ununuzi wa vitambaa vya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza kabisa ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kufika mahali hapa tukiwa na afya njema, tukiendelea kumtafakari Mungu kwa matendo makubwa anayoyafanya siku zote juu ya maisha yetu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu walioko mahali hapa ambao wamewapa nafasi tena ya kuwa pamoja nasi, kuungana nasi kwa ajili ya tukio hili muhimu siku ya leo. Yaani moja kwa moja kama nafasi walionipa kwa ajili ya wosia. Mimi kama mwalimu mlezi, kama mama, kama mshauri, kwanza kabisa ningependa kuzungumza na watoto wangu, lakini ningependa pia kuzungumza na wazazi. Nafikiri katika maisha ya kawaida watoto wetu tunawalea huko nyumbani. Wazazi mlioko mahali hapa, mmewalea watoto kuanzia walipozaliwa, wakafika umri wa kwenda shule, Ukafika shule darasa la kwanza, la pili mpaka la saba, lakini hatimaye ukawa ni ule wakati wa sisi kutupa majukumu ya kuendelea kuwalea na kuwatunza. Katika wakati tuliokuwa nao, tumewafundisha mengi, tumewaelekeza mengi ya elimu dunia, lakini ya elimu ya Mungu. Lakini pia tumeendelea kukaa nao kuzungumza mambo mengi mengi mengi. Siku ya leo ningependa kuzungumza nanyi wazazi juu ya watoto wetu. Ni nyakati ambazo si rafiki sana kwa maisha tulionayo kwa sasa, si kwa watoto wa kike na si kwa watoto wa kiume. Jukumu tulionalo wazazi ni zaidi ya vile tulipokuwa na jukumu huko zamani. Kwa wazazi, nipende kutumia nafasi hii, wewe kama mzazi ambaye Mungu amekupa baraka ya watoto, lakini wewe mlezi ambaye Mungu amekupa kibali cha kulea watoto, ninaomba tuendelee kuwalea watoto wetu katika kweli, tukimpendeza Mungu, lakini tukiwapendeza na wanadamu. Kwa namna ambayo Mungu ametujalia kutupa hii nafasi, tuendelee kuwatunza watoto wetu tukiwaombea. Si kuwaombea tu, kuwapa nafasi za kushiriki mambo mbalimbali wanapokuwa shule. Yawezekana wakati mwingine inakuwa ni vikwazo kwao kufanikiwa au kufikia malengo. Wanapokuwa shule wanaendelea kuwa wana UKWATA, lakini katika UKWATA wana mambo mengi kama walivyosema ambayo wanatakiwa wayafanye. Bila wewe mzazi sisi hatuwezi kusogea. Bila mzazi sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Tuwalee watoto wamjue Mungu kwanza, lakini baadaye naye Mungu atawasaidia kuyajua hayo mengine mengi. Fursa hii tulionayo wazazi kuwalea hawa watoto, Mungu atusaidie kwa namna nyingi ambazo Mungu anatubariki kuwatunza hawa watoto kwa namna mbalimbali, kwa kuwalea kwa maneno, kuwaelekeza, lakini kuwapa nafasi za kushiriki mambo mbalimbali ya kimungu. Naamini huko nje kuna semina mbalimbali za kimungu, waruhusu wakajifunze neno la Mungu wanapokuwa shule, wanapowahitaji kwa ajili ya michango mbalimbali. Wamesema hapo kuna Easter Conference, mikutano ya Pasaka, lakini kuna mikutano ya taifa. Tunatamani washiriki wote, lakini kila mwaka imekuwa ni ngumu kwetu kuweza kushiriki katika hiyo mikutano. Shida wakati mwingine inaweza ikawa ni sisi wazazi hatuna nafasi ya kukaa karibu na watoto, kuwaelekeza na kujua ni namna gani waenende walitafute kusudi la Mungu katika maisha yao. Kwa kidato cha nne, watoto wangu wazuri, tumekaa na nyie kwa miaka 4 kuanzia hapo mlipoingia hapa shuleni, mmejifunza mambo mengi sana. Mmemjua Mungu, tumewafundisha namna ya kumjua Mungu, tumewafundisha ni namna gani ya kupambana au kukabiliana na maisha ya huko duniani, lakini tumewafundisha mambo mengi yanayohusu kujithamini na kujipenda. Katika hayo yote, bila Mungu hatuwezi kufika. Mungu ndiye mwanzo, Mungu ndiye mwisho. Nasema kwamba yeye ni Alfa tena Omega. Watoto wetu katika miaka yote hiyo, tunaamini sasa mnaenda katika hatua nyingine ya kidato cha tano, lakini wengine mtaenda vyuo, lakini wengine mtaenda katika hatua tofauti tofauti. Mtakapokuwa huko, mkaonekane kuwa watoto nadhifu, mkaonekane kuwa watoto wanaompenda Mungu, mkaonekane watoto waliolelewa, watoto ambao wanajua kusudi la Mungu katika maisha yao. Watoto wetu wa kike na wa kiume, huko mwendako, mmetoka Kisiwani Sekondari, huko mtakakoenda mkawe nembo kuwakilisha Kisiwani Sekondari, lakini mkiwakilisha walimu wenu wote waliopo hapa na ambao hawapo, katika mengi ambayo wamewafundisha mkiwa hapo darasani, lakini mkiwa katika vipindi vya dini. Kwa yale ambayo walimu wamewafundisha, yale ambayo walimu wamewaelekeza, yale ambayo walimu wamewapa nafasi kuyafanya, muendelee kuwa nayo katika maisha yenu mtakapokuwa katika hatua nyingine, mtakapokuwa katika changamoto za kidunia, mjue ni namna gani ya kuweza kuzikabili. Na sisi tunaamini mna uwezo wa kuzikabili kwa sababu tunaamini ya kwamba tumewafundisha vyema na tumeweza kuhakikisha kwamba mtakuwa imara katika masomo yenu. Pia tunaamini kabisa Walimu katika masomo yenu wamesimama katika nafasi zao, wanaendelea kuwatunza, wanaendelea kuwaelekeza, wanaendelea kuwapa nafasi mbalimbali za kuweza kujifunza. Kwa hiyo nafasi ikafanyike kuwa nuru kwenu, ikafanyike kuwa kibali kwenu. Mtakapoanza mitihani yenu, mkaifanye kwa kujiamini, mkaifanye kwa kuamini kwamba Mungu yupo atawasaidia. Msikome kumwendelea kumwomba Mungu, msiache kujiombea, msiache kuombea wazazi, walimu pamoja na walezi, ili muendelee kufanikiwa. Nasema Mungu yupo, walezi na wazazi wana nafasi kubwa katika kuwalea na kufikia hatima zenu. Sina mengi ya kuzungumza, hatuna mengi ya kuzungumza, lakini tunachoamini ni yale ambayo tumewafundisha, tumewaelekeza katika miaka 4 mliokuwepo hapa shule. Mungu awasaidie, Mungu awatunze na Mungu akawaimarishe, na mtakapoingia katika mitihani yenu, Mungu akafanyike msaada kwenu. Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kipekee kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Kwa hiyo si kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa uwezo wake yeye Mungu. Pili, nipende kuwashukuru walimu waliotulelea watoto wetu kwa miaka yote minne tangu form 1 mpaka leo hii tunapokabidhiwa. Niseme asante. Pia kipekee nipende kusema tu wosia kwa watoto wetu, mkaendelee kuyaishi na kuyatafakari yale yote mliofundishwa na walimu, pia hata kidini. Ninaamini kabisa hata Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Hili kundi tunaloliona leo na lingine ambalo halipo, tunaomba Mungu wote wakaende form 5. Zaidi sana ninasema mkawe mfano bora kule mnapoelekea, mkaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu asiwaache. Kufikia hapo nasema ni asante. Mungu awatangulie wote.
Kisiwani kwa kuniibua huko nilikokuwa pembezoni kabisa na kuniomba niwe mgeni rasmi kwenye mahafali ya UKWATA Kisiwani siku hii ya leo, kidato cha 4. Hii ni nafasi ya kipekee kwangu, nashawishika kusema nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, nawashukuru walimu washauri. Hawa walimu wamefanya kazi kubwa sana. Walimu washauri wa UKWATA wanachukua nafasi ya kuwalea watoto hawa kifikra na kiimani, vijana hawa hapa shuleni. Walimu hawa pamoja na kazi nyingine wanaonekana kuwa msaada mkubwa sana katika familia ya UKWATA. Tuwapongeze wote walimu hawa kwa makofi makubwa. Nne, napenda kwa nguvu ya pekee kuwashukuru wazazi na walezi wote wa wanafunzi hawa, kwani hadi wamefika hapa wamejituma kikweli kweli. Nawashukuru kwa malezi bora wazazi na walezi. Mwisho ni ushukuru uongozi wa kanisa KKKT Kisiwani kwa kujitoa kwa nguvu zote katika kuhakikisha kwamba UKWATA Kisiwani unasimama. Nadhani nyote ni mashahidi. Mchungaji amefanya kazi kubwa sana ili UKWATA iendelee kuwepo na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na taarifa kwenye hotuba yenu ya kupungua kwa idadi ya wanachama, naomba wote tusimame kwa sekunde chache tumkumbuke mwanafunzi mwenzetu, mwanafunzi wetu aliyepatwa na umauti mwezi Disemba mwaka jana. Tukae kimya sekunde chache.
Maua e maua, maua e maua, tumpambe Yesu maua.
Tumpambe Yesu maua. Tumpambe Yesu maua. Tumpambe Yesu maua. Tumpambe Yesu maua. Kwa baraka na uzima tulionao leo, tumpambe Yesu maua. Siku zote tunaishi hadi leo ni wazima, tumpambe Yesu maua. Wote leo tumsifu, tufurahi kwa pamoja, tumpambe Yesu maua.
Ndio ipo hapa mezani. Sasa hii keki ina maandishi, na haya maandishi inabidi yasomwe kwa kulipiwa.
Asante.
Tujue maandishi yatasomwa kwa shilingi ngapi.
Ndio watahiniwa, naomba
Sasa kwa heshima na taazima, naomba watahiniwa wahitimu wa UKWATA mwaka 2024, tunaomba mtuambie mtasoma maandishi kwa shilingi ngapi ili tuweze kuikata hii keki yetu.
wahitimu tuanze nao moja moja nini?
Wanajiorganize.
Hii hapa imeandikwa.
Wale tukununulia miwani.
Hii hapa imeandikwa UKWATA Kisiwani 2024.
Yes. Rudi, hujamaliza kazi yako, njoo basi. Ametusomea keki yetu imeandikwa UKWATA Kisiwani 2024.
Ni mwaka huu.
Si mchezo.
Ndio.
Sasa bila kupoteza muda na wakati, tulisema kwamba akati alisoma hiyo keki itabidi aikate. Sina maana yake?
Ndio.
Itabidi ikate.
Taisha.
Yes.
Asante.
Lakini hapa leo wanaotakiwa kula keki ni wageni wetu na wale waliotufanya kufika siku ya leo.
Yeye ndiye jibu kwa wote walioshindwa, tumpambe
Ndio.
Ninaomba mzazi wa leo.
Yesu maua. Wenye njaa watakula, wenye kiu watakunywa, tumpambe Yesu maua. Yeye ndiye mwanzo mwisho, Alfa na Omega, tumpambe Yesu maua. Maua, e maua, maua, e maua, tumpambe Yesu maua. Maua, e maua, maua, e maua, tumpambe Yesu maua. Maua, e maua, e tumpambe Yesu maua.
Mtenda miujiza amebeba majibu, napokea muujiza, ninamfurahia. Mtenda miujiza, amebeba majibu, yeah. Napokea muujiza wangu leo, ninamfurahia.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama. Unatazama Nilikotoka, vikwazo, majaribu mama, natazama nilikotoka.
Nashabikia mpira tu.
Timu gani?
Kwa majina naitwa Abdi Hamisi Mjema, nipo na rafiki yangu hapa.
Kambe Mbani Mdoe.
Tunayo furaha kujumuika na wazazi wetu katika siku ya leo ambao tunasherehekea mahafali ya kumaliza kidato cha nne. Kiukweli tunamshukuru Mungu na tuna furaha sana.
Kwa majina ninaitwa William Nathanaeli, namshukuru Mungu siku hii nimeamka nikiwa mzima, mwenye afya, kanijalia tumeshiriki mahafali yetu ya kidato cha nne. Mungu abariki, ameenda salama, yamemalika salama, namshukuru Mungu. Tunashukuru wageni wote walioshiriki. Amina. Mama yangu huyu hapa amekuja kunisapoti katika mahafali yangu ya siku ya leo. Naomba naye amalizie.